Asante sana mpenzi mtazamaji kwa kuungana nasi usiku huu wa leo. Kumradhi kwa kuanza kuchelewa kidogo, na hii leo pia niruhusu nikuletee taarifa hizi nikiwa peke yangu, kwani Wanjiru kidogo ana mafua, lakini tunamtakia kila laheri. Jina langu ni Jamila Mbugua. Tume ya IEBC leo imeanza kusikiliza mizozo iliyotokana na shughuli iliyokamilika hivi punde ya kuwaidhinisha wawaniaji wa uchaguzi mkuu wa mwezi Agosti mwaka huu. Mwenyekiti wa tume hiyo Wafula Chebukati akizindua vikao vya kamati ya utatuzi wa mizozo kushughulikia kesi hizo katika mahakama ya Milimani, alisema tume hiyo imepokea jumla ya malalamishi 263.
Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC imeandaa majopo matatu ya kusikiliza na kuamua mizozo iliyoibuka kutokana na shughuli ya kuidhinishwa kwa waniaji wa uchaguzi mkuu wa mwezi Agosti mwaka huu. Vikao vya kamati ya kusikiliza mizozo hiyo vimezinduliwa na mwenyekiti wa tume ya IEBC Wafula Chebukati, ambaye amesema tume hiyo itazingatia kanuni za haki na katiba ya Kenya.
Section 74 of the Elections Act provides that the said electoral dispute shall be determined within 10 days of the lodging of the dispute with the Commission. So 10 days from today, we shall have had finalized and given decisions on those disputes.
Chebukati amesema wale ambao hawataridhika na uamuzi wa kamati hiyo wana fursa ya kutafuta haki mahakamani.
And from the panels that decisions will be delivered within 48 hours of the hearing of the complaints and orders and decisions, typed orders, typed decisions and orders will be availed to the parties at the time decisions will be delivered. So that if anybody is not satisfied, they'll have a chance also to proceed to the courts for other remedies.
Majopo hayo matatu yamepokea faili 262 kutoka kwa walalamishi mbalimbali na anatarajiwa kusikilizwa na kuamua kuhusu kesi hizo katika muda wa siku 10 kuanzia leo. Kesi ya Peter Kilonzo Muasya ambaye alikuwa akiwania kiti cha uwakilishi wa wadi ya Mukuru kwa Njenga imeahirishwa hadi tarehe 13 mwezi huu ambapo uamuzi unatarajiwa kutolewa.
I'm in the queue by 3 p.m., it means that you can serve me even after 11 p.m. So I was there. It's only that he served me at 5:19. There were other people before me.
Thank you, Mr. Muasya. We will have, yes, we'll have a chance to sit down and then consider you.
Please consider.
Bernard Omari Fidelis.
Bernard Omar ambaye ameshtaki afisa mkuu wa tume ya IEBC katika eneo la Embakasi Kusini kwa kile anachosema ni kumnyima nafasi ya kuwasilisha stakabadhi zake za kuwania kiti cha uwakilishi wa wadi kwa kudai kuwa alifikisha stakabadhi hizo akiwa amechelewa. Pia kesi yake itasikizwa juma lijalo. Baada ya kamati hiyo kusikiliza na kuamua kesi hizo, tume ya IEBC itachapisha orodha kamili ya wagombeaji wote waliojisajili tarehe 20 mwezi huu. Frederick Muki, Dira ya Magwiji.